Sasa katika phase 2 tunachokifanya sisi ni kumwambia kwamba kama njaa imepungua na ile hofu ya kutokushiba imeondoka na ile hofu ya kwamba utakosa sukari imeondoka, sasa hivi tunaingia sasa kwenye discussion ya pili.
Ndio. Mm. Okay.
Tunamwambia sasa hivi umekuwa miongoni mwa wafuasi wetu. Tumeanza kufikiri pamoja kwa sababu ile mindset ya kutokushiba imeondoka.
Pamoja. Imeondoka. Maanake hapo Dr.
Ile
Kaleptin kamesharudi normal.
kamesharudi normal. Kwa hiyo hizo addictions, leptin resistance nini huwa tuna struggle nazo ndani ya wiki 2.
Ndio maana mindset inaenda inaondoka. Okay, 14 days.
14 days.
Okay.
Baada ya hapo tunampa diet ambayo tunaanza kuangalia na frequency.
Okay.
Mara ya kwanza tulikuwa tunaangalia tu na frequency.
Ulisema hatudili na frequency.
Sasa tunamwambia sasa hivi ulikuwa unakula milo mitatu, sasa hivi njaa zimeisha, hofu ya kutokushiba imeisha, sasa hivi ni mlo mmoja.
Ndio.
Lakini tunamtafutia ka kitu ka kunywa asubuhi.
Okay.
Kale ka kunywa asubuhi kale kanakuwa kana trick, kana utrick ubongo kwamba kuna kitu kimewekwa.
Kimeingia. Yani hajaamka empty.
Hajaamka empty. Tunaweza tukamwambia chukua maziwa kidogo, dilute na maji, chemsha, weka viungo vya chai. Yaani kutrick ubongo kuna kitu kimeingia.
Kuna kitu kimeingia.
Au tunaweza tukamwambia chukua mchuzi kidogo, labda wa kongoro, nini, broth yoyote, chemsha, kunywa asubuhi bila nyama zake.
Kunywa asubuhi.
Labda tengeneza chai ya maziwa plain au kamlia lemon water kwenye maji ya uvuguvugu, kunywa.
Kunywa. Ndio.
Yaani ili tu kuamsha mfumo wa chakula na brain ifikirie kwamba ameweka kitu asubuhi.
Kanywa chai.
Hivyo ndivyo tunavyo. Kwa hiyo hakuna ku lose weight kwa kustruggle.
Exact, kwa vita.
Unaenda taratibu, natural way. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda naye mgonjwa anamaliza mwezi.
Ndio.
Akimaliza mwezi tunakuja tuna evaluate. Namwambia vipi? Anasema, daktari, hata ule mlo mmoja ambao umeniambia kula, nakula tu kujilazimisha.
Na wanakuwaje energetically?
Anakuwa na energy kubwa kwa sababu appetite level yake imeshuka.
Nguvu ya kutosha. Imeshuka, okay.
Baada ya hivyo sasa tunamwambia okay, appetite yako imeshuka, metabolism zako zinaenda vizuri kulingana na aina ya chakula.
Iko level exactly.
Unajua mwili wa binadamu metabolism huwa inaendana na aina ya chakula unachokula.
Okay.
Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vinakufanya uwe na njaa muda wote kwa sababu unafanya metabolism zako ziwe katika kiwango fulani. Kwa hiyo unapopunguza quantity ya chakula na frequency, automatic metabolism itaendana na lifestyle yako ambayo unaifanya kwa wakati huo.
Na lifestyle yako. Okay.